Hiki ni kipindi cha TETESI, mtangazaji wako Jackson Elias Mtamani. Karibu sana mheshimiwa. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kwamba wewe ni nani na unajishughulisha na kitu gani katika jamii.
Kwa jina naitwa ALLY NG'OGE, ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM tawi la Mwalitani lililopo kata ya Tandale, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania.
Mheshimiwa, kule umejitambulisha na cheo ujitambulisha ni kubwa sana. Sasa hivi una mudu vipi? Kwa sababu mtu akikuona anakuona kwamba ni kijana mdogo sana. Hivi wewe kama sasa unaweza ukashirikiana vipi na jamii kutokana na jinsi ulivyo na shughuli zote za kijamii ambazo zinakuzunguka kwa sasa hivi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kifupi ni kwamba wewe mwenyewe kijana jinsi gani unavyojiweka katika jamii. Kwa mfano mimi nafanya sana kazi na mabalozi, kwa sababu mabalozi ndo watu unaofanya nao mimi kazi kama mwenezi. Na mabalozi tunapozungumzia ni watu ambao wenye umri mkubwa. Kwa unapoishi vizuri na jamii, unapoishi vizuri, unapofanya mambo yako kwa nidhamu, basi watu wanakuheshimu na wewe unajiheshimu kwa watu. Ukijikita katika chama unapata nafasi kama hizi, hasa ukiwa unajiamini na ukiwa unajua nini unafanya katika jamii. Kwa kifupi ni kushirikiana vizuri na jamii, kuweka nidhamu ndio msingi wangu.
Mheshimiwa, kwenye maelezo yako nimesikia umesema umetokea Tandale.
Na ndio.
Kwa hiyo nina imani kabisa kama umetokea Tandale basi utakuwa ni mzao wa maeneo yale. Ndio hivyo?
Na
Kuna msanii mmoja sasa hivi ni msanii ambaye yuko juu zaidi, Diamond, ambaye tunajulikana kwa jina la Nasibu. Hivi wewe kama wewe labda ulikuwa na ukaribu wote kabla hajatoka tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi?
ni kweli nadhani Nasibu popote alipo kwanza anamjua ALLY NG'OGE. Niseme Nasibu Abduli ambaye ndo Diamond ametokea Tandale kama ulivyosema, na mimi Nasibu nimemfundisha ngoma za asili. Nasibu Abduli inamaanisha Diamond ni msanii ambaye toka mwanzo alikuwa na jitihada, alikuwa na juhudi, na mtu ambaye anajua ngoma zote. Msolopa sijui, ukisema Lizombe, ukisema sijui Mangaka, ukimpeleka Tanga kwenye Mdumange anacheza, kwa sababu alikuwa ni msanii na alikuwa toka mwanzo nilikuwa namuona kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa hasa kwenye masuala ya sanaa ya utamaduni. Kwa ajili alikuwa anajituma, na Nasibu hadi ngoma anapiga. Hizi ngoma hizi za asili karibia makabila yote Tanzania hapa pia Diamond anaweza kupiga. Na Nasibu anaikumbuka Tandale, na kwa kudhibitisha hilo ndio maana unaona inapofika labda sikukuu zaidi anakuja Tandale. Kile kidogo alichokipata anagawana na watu wa Tandale. Inapokuja sijui labda swala la birthday, aweza ana sehemu nyingi za kwenda kusherehekea birthday yake, anaweza akaenda popote pale katika dunia hii kwa sababu uwezo huo wa kipesa nao. Anakuja Tandale, kile kidogo alichobarikiwa pale anasoma dua, anafanya hivi, anamshukuru Mwenyezi Mungu, kidogo alichopata anagawana na watu, achilia mbali hivyo, anaisaidia Tandale. Haswa shule alosoma Tandale Magharibi, anatoa madawati juzi juzi hapa nadhani tunajua wote, amekuja ametoa mapikipiki pale kwa watu, ametoa bima za afya. Ni mtu ambaye anaijali Tandale kwa sababu amezaliwa Tandale na ana uchungu na watu wa Tandale.
Asante sana mheshimiwa kwa maelezo yako mazuri. Lakini kuna tetesi ambazo zipo sasa hivi kwamba kuna viongozi vijana huwa wanatumia vibaya sana mitandao ya kijamii, hasa kwenye kupost picha, sio kufanya kitu gani, yani hivyo, yani hawatumii ipasavyo. Sasa wewe kama wewe kiongozi, hii mitandao ya kijamii wewe unaitumiaje kutokana na hizi tetesi ambazo vijana ambazo watu wanazungumzia?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Ni kweli kwamba sisi viongozi tunaochipukia, tunapozungumzia kiongozi wa tawi ndo kwanza anaanza kuchipukia, tunapata hiyo misuguano kwa sababu sisi bado tuko vijana, kutumia labda ovyo mitandao ya kijamii. Lakini kama kiongozi wa chama, hususan Chama cha Mapinduzi, naamini kabisa maadili yanaanza chini. Kwa hiyo utakuwepo mtu yuko vizuri. Haya mambo mengine ni miemko, kila mtu mwingine anaipata, lakini kama viongozi nadhani ukiwa umesimama kwenye maadili, huwezi ukafanya hivyo, utatumia tu mitandao ya kijamii vizuri, na ukiwa unajichunga kwa kujua kwamba mimi ni nani katika jamii. Ni hivyo ndugu mtangazaji.
Asante sana mheshimiwa kwa ushirikiano wako.
Naam.
Na imani tutafika pazuri. Asante sana kwa majibu yako mazuri. Hiki ni kipindi cha TETESI. Ulikuwa na mtangazaji wako Jackson Elias Mtamani. Karibu tena kwa kipindi kijacho.